Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana amezidi kuzungumzia kuhusiana na penzi la Jux pamoja na Priscilla. Siku ya jana niweza kukuletea kitu ambacho Juma Lokole aliweza kusema kwamba Juma Lokole aliweza kusema kwamba Jux hawezi kumuoa Priscilla, bali ni heka heka tu za hapa na pale na nini. Lakini pia amekuja Juma Lokole na kusema kwamba dada yake Jux sasa hivi anafaidika kupitia penzi la Jux pamoja na Priscilla. Kwamba bwana familia sasa hii iko kifamilia zaidi, kwamba familia ya Jux akiwepo dada yake Jux anafaidika sasa hivi kupitia ile penzi la Priscilla pamoja na Jux. Anasema Juma Lokole kwamba tangu Jux awe kwenye mahusiano na Priscilla, wa Nigeria wengi sasa hivi wanaagiza nguo kutoka kwa Fatuma dadake Jux.
Naona akawaambia familia, changamkeni, mnanitia aibu.
Mhm.
Mm.
Mambo ya uzungu, kujifanya nyinyi mnaogopa mitandao, mnanifelisha kwenye business zangu.
Changamkeni.
Changamkeni kama wengine wanavyochangamka.
Mm.
Naona sasa hivi naye mama akajitoa kimasomaso, anavaa anapendeza, mashallah, mama Jux
Eh,
Mm.
na anaenda kweli sawa sawa na vile wa Nigeria wanavyotaka, anacheza na ngoma kabisa safi.
wanavyocheza.
Mama akachangamka, mama hivyo ndio tunavyotaka.
Nimeona pia Fatma anachamba saizi.
Mama gani?
Mama Jux.
Mama yake Jux
Ah, okay. Na Fatuma naye, unajua
Fatma anachamba saizi.
Fatma sasa hivi naye kuchamba, anachamba Fatuma Jux.
Fatuma sio mambo yake.
Eh.
Asa mambo yake
Anachamba?
Eh.
kachamba jana.
Kachambia.
Kwanza pia akawashukuru pia wa Nigeria kwa kile ambacho wanalitoa kasoro penzi la Jux na nani huyo na mpenzi wake huyo, jina lake nani anaitwa?
Fatma na mm. Priska, Priscilla.
Priska eh?
Mm.
Priska kasema ili penzi lina manufaa pia kwake, biashara yake ishaanza kufahamika kimataifa. Nigeria wanaagiza nguo kutoka kwake.
Eh. Na kweli.
Ah.
Nigeria wana umoja kwa sababu ile familia si inapendwa.
So baada ya kuwa amesema hivyo, huyu akaja akasema kwamba yule binti kapendwa tu, yani elewa neno, elewa hivyo, eleweni hivyo. Yakaja akasema kabisa, kwa sababu kwamba wanaongea ila habari ndo hiyo, kwa sababu kwamba sema sio kitu kizuri kutabiri mabaya kwenye mapenzi ya watu, kwa sababu kwamba yani sio vizuri kabisa, ni tabia za hovyo, sio kitu kizuri kwenye maisha. Kwa nini usiombee wadumu? Lakini mtu anasema kabisa wakioana anaacha kazi Wasafi, mbaya sana huyo. Kwa sababu kwamba ila mama Jux kapendeza kwake, kwamba ila mama Jux kupendeza kwake kawaida. Yakasa kwamba ndo hapo anashangaa kwa sababu kwamba wa Nigeria wamekuja kuchangamsha mji. Yakaja akasema kwamba hili penzi nalipa miezi mitatu tu. Yakaja akasema kwamba English please, alafu akaweka pale bendera za Nigeria. Kwa sababu kwamba kufa kufana na mimi ngoja nitafute li bwana la Niger, nichangamshe familia, family members. Kwa sababu kwamba yule mama yake Jux sio limbukeni, ndio maana hamjui kama anapendezaga kila siku. Kwa sababu kwamba lakini huyo mama Jux mbona anavaga tu anapendeza jamani. Sasa kwamba inabidi atuimbie nyimbo yenye maneno ya Kinigeria na Kiswahili, itakuwa poa sana. Anasema kwamba toa nyimbo jamani, Jux fanya hivyo, tunataka mchanganyo. Kwa sababu kwamba ndo Prisika jamani, sijapenda badala PRISCILLA. Yakaja akasema Priska tena umbea huyu jamani, kwa sababu kwamba mama Jux anajua kuvaa toka zamani. So manake watu wanasema mamake Jux hajaanza
Jux naona akawaambia familia
kuvaa eti baada ya kumuona Priscilla. Yeye anavaa toka zamani, ni anapendeza. Kwa sababu kwamba yule mamake Jux sio limbukeni na anapendezaga kila siku. Huyu akaja akasema kwamba rest in peace Juma, Tanzania kuna Juma wengi sana, mmoja atakuwa katuacha leo. Sasa kwamba mshaanza uchawa sasa. Yakasema kwamba mama Jux anajua kuvaa bwana. Kwa sababu kwamba hapana, wala sio hivyo, nadhani wamempenda tule binti kwa sababu hana mambo mengi, ametulia. Kwa sababu kwamba ila Juma akaweka emoji za kucheka. Kwa sababu kwamba nyie safari hii Juma kapendwa kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba Dulla Makabila tuzo yenye utata vipi? Huyu akasema kwamba penzi la Jux na Diamond Platnumz au masikio yangu. Huyu akasema kwamba lakini huyo Mama Jux mbona anavaga tu na anapendeza toka zamani jamani. Huyu akaja akasema Juma Lokole wewe ni mnafiki sana. Kwa sababu kwamba hata mimi nashindwa kujua kama Juma Lokole ni mwanaume au mwanamke. Mzee wangu mtumishi wa serikali kitengo cha burudani, baada ya kuangalia video yako mara 10 anasema mpaka sasa sijajua yupo upande gani. Alafu akamtagi hapa Dulla Makabila. So maana yake kuna wimbo ambao Dulla Makabila kautoa na sasa hivi uko namba 1 trending. Anagawa tuzo na akasema kwamba tuzo ya Juma Lokole na mchanganya, aandike wa kike ama wa kiume. Haya bwana. Yakaja akasema kwamba ila Juma Lokole yasa kwamba ila hata ingelikuwa ni wewe mademu wa bongo nyota kwamba mademu wa bongo ni nyonya damu mjue huambulii hata biskuti. Yakaja akasema hatari kwa sababu kwamba bado hadi sisi tutachangamka mpaka siku ya harusi. Yakaja akasema nimecheka jamani, akacheka kwa sababu kwamba muende msibani na nyie fyu. Kwa sababu kwamba ili jamaa waga ni kwa sababu kwamba Mama Jux kupendeza kwake ni kawaida. Mama alikuwa anafanya kazi bandari, mambo yake alikuwa si mchezo tena, siku hizi ndio kapunguza, naona sababu ya umri. Kwa sababu kwamba hamjui huyo Mama Juma Bontown kitambo, alafu pesa mingi. Kwa sababu kwamba kweli kabisa kina Juma Lokole hawamjui vizuri Mama Jux. Enzi hizo akiitwa Mary Mbita wa mjini kitambo anajua kuvaa hatari tena vitu vya thamani. Maana kina mama Diamond na wazazi wengine wa mastaa sio type yake hata kidogo. Yeye ni matawi ya juu. Sema alikuwa labda hapendi mambo ya mitandao. Kwa sababu kwamba wewe unamjua mama yake Jux wewe, kaulize profile yake ise. Kwa sababu kwamba ndo maana mimi nampenda tu Juma, yani hana kona kona, amenyoka.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.